Hapa. Nimesimama hapa kwa sababu ningependa kusema maneno matatu. Mawili ni yangu, la tatu litakuwa ni sauti ya Wakuria kama walivyoiorodhesha kwa memorandum ambayo nitaisoma kama ilivyoandikwa. Yale maneno yangu, naomba safari hii, kwa sababu tumekubali kwamba hii nyumba ndio ina joto, hii nyumba ambayo ni nyumba hii ya baba, naomba wale wote ambao mna aspire kwamba mtakuwa mnapigania kiti chochote, mjiunge na vyama kuanzia chama tanzu cha ODM na vyama vingine vyote vile ambavyo viko ndani ya Azimio la Umoja. Naomba muonyeshe mikono mahali mlipo, wale ambao mnagombea viti mwaka huu wa 2022 ili baba awaone. Asanteni sana, inueni mikono yenu. Hawa ni watu ambao katika hili taifa la Wakuria wameamua kwamba watatembea na wewe baba, na si kwamba hawajawahi kutembea na wewe. Watu wengi ndani ya hili jengo wakati mmoja au mwingine wamewahi kuwa washirika wako tangu wakati ulipoanza kuingia katika siasa, vyama vyote vile ambavyo uliongoza na hatimaye ODM. Tunashukuru kwamba baadhi yetu tumebaki ndani ya nyumba ya ODM na matokeo yake ni mkutano huu wa leo. Huu mkutano ni ushuhuda kwamba yale mambo ambayo watu wanasambaza kwamba Wakuria wameishahamia Sugoi wanapika chai huko, hayo mambo sio ya ukweli, kwa sababu wale wanaopika kule ni wachache, wengi na halaiki ya Wakuria tuko hapa. Tuko hapa na tutakuwa pamoja. Tutakuwa pamoja ili tuweze kuendeleza yale ambayo ni maazimio ya umoja. Azimio la umoja limetokana na kushikana mikono kwa viongozi wawili kwa ajili ya amani, kuleta amani katika hii nchi, kwa sababu bila amani hatuwezi kuwa na maendeleo. Wakati tuna amani tunakuwa na maendeleo. Wakati tuna amani tunaweza kulima, tunaweza kuuza mazao yetu. Honorable, tunakushukuru sana Right Honorable kwamba uliweza kuwa jasiri, jasiri mkubwa, ukasema nchi ya Kenya ni kubwa kuliko mtu binafsi. Na kwa sababu hiyo tumeshuhudia maendeleo mbalimbali ambayo yanaendelea kuwepo. Wakuria wameshataja walionitangulia mambo mengi ambayo wameyasema yameorodheshwa hapa, kwa sababu walikuwa wanayagusia gusia. Kwa sababu ya muda, ningependa kusema kwamba Wakuria walipokutana walisema kwamba nikwambie kwamba wanakukaribisha hapa, wataendelea kukukaribisha hapa na wataendelea kufanya kazi na wewe. Na tunashukuru kwamba wewe umeacha shughuli zako nyingi sasa za kampeni na shughuli za kujenga taifa pamoja na shughuli zako za kibinafsi. Umeamua kukaa na Wakuria siku nzima, siku ya leo. Wakuria, pigeni vigelegele.
Kwa sababu hili ni jambo ambalo ametuheshimu. Hii ni heshima kubwa na tunashukuru kwa sababu ya hiyo heshima. Tungependa kukueleza kwamba hiki kiti cha urais kimekaribia sana. Utakuwepo mwaka ni huu. Mwaka huu ni mwaka wako, ni nyota yako. Hivyo ndivyo ilivyoandikwa. Na sisi tunajua kwamba utakapofika pale utaweza kukumbuka mambo mbalimbali ambayo yatatuletea manufaa katika hii nchi ya Wakuria. Nimeona watu wakigusia gusia hapa jambo namba moja ambalo linawauma Wakuria hao wote. Mwaka 2013 tulifanya vikao na wewe, ulikuja hapa mara kadhaa, na hatimaye tukawa na makubaliano makubwa kati yetu na Wajaluo, na yale makubaliano yalizaa manufaa. Bahati mbaya kuna kuteleza. Nimeshukuru kusikia baadhi ya viongozi walioteleza wakitaja kwamba wamegundua njia. Hii ndiyo njia ya kweli. Kama inavyosema Biblia, hii njia tunafuata maandiko kwamba kuna wakati wa kutawanya na wakati wa kukusanya. Wakati huu ni wakati wa kukusanya. Na tafadhali vijana wale ambao mna tamaa ya kwenda kwingineko, msiende huko. We thank you and His Excellency the President for that handshake, because as a country it has brought peace. It has brought peace to us. Kenyans are enjoying that peace. They are busy undertaking their economic activities, and even this political rally that is taking place here in this hall is a result of that peace. Because before that handshake, we would have had some rough time dealing with some individuals. We hope that when you reach there, which you are already reaching, we will be able as a community to enjoy our rightful opportunities both in the national government and in the county government. Hawa waliokuwa wanazungumza wamekuwa wakizungumza kuhusu kaunti ya Migori, mahala ambapo kuna Wakuria, na nina hakika kwamba kwa lugha yetu esoro yaitu nkurebwere, so wanasema kile kitengo chetu tuwe tunakipata kiendeleze maisha ya Mkuria. Ndivyo wameandika hapa kwa lugha ya Kiingereza. Jambo jingine wamesema kwamba infrastructure, mabarabara mbalimbali, hasa barabara inayotoka Migori, Getong'anya, Ikerege, Tarang'anya, Senta, Ntimaro ni barabara ambayo itafungua biashara za Wakuria na mawasiliano ya Wakuria. Kwa hivyo tungependa hilo jambo lije liwe ni mojawapo ya mambo ya kwanza ya kufikiria, kwa sababu hiyo barabara imekuwa katika maandiko, hata wewe unaijua. Pamoja na hiyo ni ile C13 ambayo bado inaendelea, na kama itamalizika Wakuria pia tutafaidika. Asanteni. Tunaendelea kutaja jambo jingine ambalo ni kwamba baadhi ya vituo vya afya, health centers na hospitals za Wakuria, kuna nyingine hazina dawa, kuna nyingine hazina wataalamu, kuna nyingine hazina vifaa. Wakati ambapo tunaendelea mbele, tuanze kufikiria namna ya kuinua Viwango ya vituo hivyo. Hilo ni jambo walilotaja kuhusu mambo ya health. Kukaja na mambo ya economic empowerment. Katika economic empowerment walisema mpaka wa Hispania Sirari na mipaka mingi ambayo inakata kwa Wakuria, Nyamtiro, Borega, kule Ntimaro, kule chini Mtemurabu, ni mipaka ambayo kwa nchi nyingine za maendeleo ingeweza kuwa imefanya Wakuria kufanya biashara za kimataifa, na kwa sababu kumekuwa na misukosuko ya hapa na pale, wamesema itakapotokea kwamba uko kwenye usukani uje ukumbuke ile ndoto ambayo tayari ni ndoto ya East African Community ya kufanya biashara za mipakani kuwa biashara za 24 hours. Ninafikiri Wakuria mshangilie hiyo. Jambo jingine ambalo wametaja ni juu ya water, maji. Wanahitaji maji yawe mengi ili sehemu mbalimbali mama wasiumie, kwa sababu wakati tunazungumzia maji tunazungumzia kusaidia mwanamke. Jambo la mwisho ni kuhusu elimu, kwa sababu wamesema karibu kila mahali watu wana vyuo vikuu. Na Your Excellency, hii pia ni shtaka kwangu, kwa sababu mimi ndiye mwenyekiti wa Commission for University Education, lakini nina imani kwamba kama ambavyo nilikuwa ninafahamishwa na serikali iliyopo sasa, mipango ya kujenga chuo kikuu cha ukweli katika nchi ya Wakuria itatokea wakati wa urais wako, na siku hiyo tutashangilia. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Hayo ndiyo maoni ya Wakuria. Your Excellency, thank you very much.